Anakosa akili ya kufanya jambo lingine nje ya box, apambane vipi aweze kujikwamua kiuchumi au kujitengenezea maisha yake, kwa sababu alishakalilishwa msomi ndio mwenye maisha mazuri, lakini kama hujasoma maisha yako hayawezi kuja kuwa mazuri. Kwa hiyo ameshafungwa akili yake kufikiria mambo mengine. Kumbe ni kitu ambacho si cha kweli, ni kitu ambacho cha uongo, kwa sababu unaweza ukasoma na maisha yako yasiwe mazuri, na unaweza usisome na maisha yako yakawa mazuri. Kwa hiyo msomi huyu ambaye aliyomaliza shule akapata cheti chake kizuri, akakosa ajira na akakosa kujua nini afanye kujitengenezea kipato chake, akakaa nyumbani kusubiri kazi, aitwe kwenye kazi, kutafuta kazi aweze kutengeneza maisha yake. Suluhisho sio yeye kutafuta kazi aweze kutengeneza maisha yake. Suluhisho anatakiwa abadilishe mtazamo aliyokuwa nao, aachane na mtazamo kuwa mimi ni msomi nitakuwa nipate kazi ili maisha yangu mazuri. Anachotakiwa awaze kwamba nimesoma sawa, sijapata kazi, lakini kuna kitu kingine naweza nikafanya na maisha yangu yakawa mazuri. Hii mitazamo ina athari kubwa na mifano ipo mingi katika vitu ambavyo tunatengenezewa mitazamo ambayo ni tofauti. Au hata wewe mwenyewe hapo ulipo unaweza ukawa unafanya kazi hiyo hiyo kazi, labda kazi yako ni ndogo, inaongezea kipato kidogo, ukatengeneza mtazamo kuwa hii kazi yangu ninayofanya siwezi nikatusua, siwezi nikajipata kwenye maisha yangu, siwezi nikajijengea kwenye maisha yangu, siwezi nikamiliki nyumba, siwezi nikamiliki gari, siwezi nikamiliki familia, kumiliki familia kupitia hii kazi yangu. Lakini katika kazi hiyo hiyo ambayo wewe unaifanya, kuna mwenzako naye anafanya, lakini yeye anamiliki nyumba kupitia kazi hiyo hiyo ambayo anaifanya, anamiliki gari kupitia kazi hiyo hiyo ambayo wewe unaifanya, anamiliki familia kupitia kazi hiyo ambayo anaifanya, na maisha yake yanaenda vizuri. Tofauti ni nini kati ya nyinyi wawili? Hali ya kuwa kazi ni hiyo hiyo moja. Tofauti ni mtazamo ambao umejiwekea katika kichwa chako. Wewe ukishaamini hiyo kazi haiwezi kukufikisha popote, ni kweli haiwezi kukufikisha popote, hata kama utakuwa unaingiza pesa, hata kama utakuwa unajibidisha vipi. Ila mwenzako ambaye kaamini ile kazi inaweza kumfikisha na akaweza kuvipata hivyo ambavyo anavyo, ni mtazamo wake kauweka hivyo. Kwa wewe ambao unaamini hivyo, utakiwa ubadilishe mtazamo wako. Na muda mwingine tunajiwekea mitazamo tofauti juu ya maisha yetu pale tunapokaa chini kupiga stori sisi baina ya sisi kwa sisi, tunaaminishana vitu ambavyo havipo katika uhalisia, vipo katika utofauti. Tutasikia, siku hizi maisha magumu bwana, siku hizi mambo hayaendi, siku hizi mambo yametight kweli kweli, hii serikali hii vyuma vimekaza. Hayo maneno tayari unajifunga, unajiaminisha kweli kwamba maisha ni magumu, mambo hayaendi, vyuma vimekaza. Kumbe haipo hivyo, kwa sababu tayari akili yako kisha iaminisha hivyo, hauwezi kuwa na mawazo mapana ya kutanuka, kufikiria nawezaje kujitoa katika hii hali ambayo naiona mimi ni ngumu. Utaamini hivyo, akili yako itakuwa finyu yenye kujifinya na kukosa kuwaza zaidi, kujitatua katika hilo ambalo unajionea wewe unalojionea ni gumu. Kwa hiyo pia hapa tunatakiwa tuwe makini pale tunapokaa chini katika stori zetu ambazo tunazozipiga. Usipende kuzungumza mambo ambayo ya kujiweka katika mtazamo negative.
Naepuka stori za negative, penda stori za positive, stori chanya zenye kuamini katika jambo lenye kuwezekana. Naishi katika maisha ya uwezekano kwamba kila jambo linawezekana na sio kwamba katika kuto kuwezekana. Ukiishi katika mawazo ya kila jambo linawezekana, basi utakuwa unaishi katika mtazamo huo, kila jambo kwako hakuna ambalo utakalo kushinda. Utakuwa unaliweza kwa sababu utakuwa zinakuja tu fikra za uwezekano, unapata mawazo ya uwezekano, unapata mawazo ya utatuzi na sio mawazo ya kukwama. Na hii mbinu wanatumia viongozi wakubwa kubwa kuwatawala watu wadogo wadogo, nchi kubwa kubwa kuzitawala nchi ndogo ndogo, kuaminisha jambo kuwa haliwezekani, halipo katika uwezekano. Unaaminishwa hivyo ili usifikirie, akili yako sitanuke kuwaza zaidi, kwa sababu mkubwa kashasema jambo haliwezekani, wewe utapingaje? Na unaamini yule ni mkubwa, utamsikiliza. Kwa hiyo utashindwa kuwaza nje, kupata mawazo pevu ya utatuzi wa hilo jambo ambalo unaambiwa haliwezekani. Kwa hiyo dunia ipo tofauti vile wewe unavyofikiria. Mambo yapo kinyume tofauti na uhalisia uliokuwepo. Kwa hiyo mtu akikwambia hiki kitu sio kizuri usikifanye, unabidi ujiulize, kwa nini nimeambiwa hichi kitu sio kizuri? Na sio uamini ukaaminishwa hivyo nawe ukaamini hivyo. Tumia akili yako kujiuliza, kwa nini hichi sio kizuri? Huenda unaambiwa kitu sio kizuri kwa faida ya yule anayekwambia, apate maslahi katika kule kukuaminisha wewe hiko kitu sio kizuri. Ukiishi katika kufikiria, utakuwa unapata mambo katika uwezekano. Ninachotakiwa kuelewa ni kwamba ukiishi katika maisha ya kuamini mambo katika kutokuwa na uwezekano, bimaana umeifinya akili yako, upeo wako wa kufikiria, ubongo wako wa kuchakata mambo umeufinya. Ubongo wako wa mbele unapokea mambo ambayo unasikia, unaoyaona, yaani ambayo unayaona sehemu yote, sijui kwenye simu, huyu kaongea, huyu kafanya hivi, unachakata. Ni sahihi? Ubongo wako wa kati unabuni, unafanya utambuzi katika vile vitu ambavyo ulivyovichakata kupitia ubongo wako wa mbele. Kwa hiyo sasa ukiishi katika maisha ya kuamini mambo katika kutokuwa na uwezekano, unajifinya ufikiriaji wako na kutokutanuka kimawazo. Ila ukiishi katika kuamini mambo katika uwezekano, unautanua ubongo wako, akili yako kufikiria kwamba hili linawezekana. Je, nitafanyaje? Nitalifanya vipi? Je, nikifanya hivi itakuweje? Ikiwa hivi itakuwa vipi? Unatanuka kimawazo, kifikra. Kwa hiyo usiishi katika kufinya ubongo wako kwa kuamini mambo hayawezekani. Ishi katika kufanyaje? Kuamini mambo yapo katika uwezekano. Utanue ubongo wako, akili yako. So matokeo, vitu halisia hivi ambavyo vinakuja kwenye maisha yetu, huwa tunaanza kuvitengeneza kichwani mwetu. Tunaanza kutengeneza katika mawimbi dhahania. Kwamba kwa mfano, natolea mfano, nataka kujenga nyumba. Unaanza kuifikiria kichwani, nataka kujenga nyumba vyumba vinne, Hii nyumba itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kisha sasa ndio inakuja katika uhalisia baada ya kuishaijenga kichwani. Unakuja kujenga katika uhalisia. Na ifuataje sasa hii nyumba, unaanza kupanga plani. Lakini baada ya kuamini katika uwezekano, ndio maana kuna kitu kinaitwa meditation ambazo watu wanazofundisha fundisha. Meditation zipo aina nyingi. Unataka kununua gari, unaanza kuliwaza kichwani, kichwani, nataka kununua gari mwaka huu, nataka kununua gari la namna hivi. Unaanza kulinunua gari kwanza kichwani, kisha ndio inakuja katika ulimwengu halisia. Ila wapi, kila jambo tunalitengeneza kichwani, kisha ndio linakuja katika ulimwengu halisia. Kwa hiyo sasa kichwani mwangu kisha amini mambo katika kutokuwa na uwezekano, itabaki kuwa hivyo hivyo, haiwezekani. Ukaamini katika uwezekano, basi itakuwa katika uwezekano. Kwa hiyo ile mitazamo yote ambayo tumetengenezewa ya utotoni kwamba mambo hayawezekani au hayapo hivyo, unabidi ujibadilishe, uifikirie upya tofauti, ili uweze kubadilisha maisha yako. Ukabaki hivyo hivyo kuto kubadilisha mitazamo ambayo umejengewa utotoni mwako au kupitia story ambazo unazopiga piga na mashikaji zako na marafiki zako, utakuwa upo katika hatari ya kutengeneza ubora wa maisha yako. Kwa tuwe makini katika story tulizokuwa nazo na tuangalie mitazamo ambayo tumetengenezewa utotoni mwetu. Je, ilikuwa ni sahihi au ilikuwa inatutengenezea upofu wa fikra pevu? Utakuwa ujifanyia research.